Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ndio maana nakwambia Luambano, hizi timu zimeendana sana viwango. Yaani timu nyingi ukizichukua ukiziweka kwenye mzani ni zile zile, yani zina matatu yaliyofanana, wachezaji waliofanana, yani kila kitu kimefanana. Ndio maana unaweza kusikia huyu leo kafunga 4 bila hapa, afu kaenda kupigwa 3-0 kesho. Timu ile ile. Ndio maana nakwambia Luambano, investment ndio itakao kuja kuwatofautisha na issue ya kiuongozi. Yaani vitu viwili tu.
Kwa hiyo maana yake hapa yani tunaweza tukakata miaka 50 hapa hawezi kuwa bingwa klabu nyingine kwenye ligi yetu.
Inawezekana.
Yani atakuja kwa fluke, sio ile kama ambavyo wenyewe wanatawala. Yani kwanza
Tutawauliza Azam, si ndio walikuwa mabingwa tunakwenda sema katika miaka ya hivi karibuni.
angalia hata nani.
Sasa hawataki.
Wanahitaji tena kuwa mabingwa? Kwa nini hawataki?
Mbona Luambano leo kuna kitu nakijua eh?
Wewe pia Tanzania tunaujua bwana.
Ubingwa wa kwetu pia kuna nguvu nyingi.
Waliweka nguvu kubwa sana.
Kuna nguvu nyingi zinatumika.
Ile nguvu ilikuwa kubwa mno walioiweka.
Azam.
Ile uwezo kufanya vile kila siku.
Nguvu ipi Shafi?
Yaani mpira wetu bana una nani, una nani nyingi sana.
Nguvu ile kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo mmekubaliana na mimi?
Yaani mbali na nani.
Kwa mnarudi kama Azam alitumia nguvu kubwa, hataki tena tamani hata kuwa bingwa.
Kubaliana kwenye nini sasa?
Mnakubaliana na mimi?
No, nguvu gani? Si nguvu kwamba wachezaji walijitoa sana.
Nguvu ipi Luambano?
Kwa sasa hivi hawajitoi.
Na kikosi chao kile unajua kilikuwa kishakaa muda gani?
Kilikuwa kina Kipecheche wale, si kina Boko.
Wala unajua
Kikosi sasa hivi cha kina Dube na kile kipi bora?
Sasa hiki kinaundwa.
Luambano ana majibu yake.
Yaani Alex wewe saizi Azam wana wachezaji tu.
Wewe acheni, sasa hivi wana timu.
Azam wana wachezaji.
Sasa hivi wana timu Azam, nyinyi acheni bwana.
Hapo sasa ndo ambapo baadaye mtamlaumu kocha.
Azam sasa hivi wana timu. Tunajua.
Mtamlaumu kocha baadaye.
Tunajua ugumu wa ligi uko wapi. Ndio vilabu vingine vinashindwa kuwa mabingwa kwa sababu tunajua.
Kwamba unajua hii Luambano, tuambie sasa.
Unajua nini? Si tuambie unajua nini?
Nikirudi nitawaambia.
Nipo Mabibo sokoni na hapa nimekutana na wadau. Tunakumbuka jana Masau Bwire amesema msimu huu wao wanakwenda kuupigania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na kwenda kuweka rekodi mpya. Na hapa nimekutana na wadau. Bwana, mambo vipi bro?
Wa fresh niambie.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Alfani.
Unaitwa Alfani. Bwana, jana Masau Bwire amesema yeye anautaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe unaona kwamba anaweza?
Nafikiri kwa ubingwa wa Tanzania bara ajipange, sababu ya hizi timu kubwa tatu zimejipanga kwenye usajili wake unaonekana, na hizi timu zingine zinaonekana jinsi zilivyo, maandalizi na kila kitu. Kwa Masau Bwire tushangae, sababu ndo maneno yake kila siku kwamba anachukua ubingwa mwisho wa siku, nafasi anazoishia anajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona bado ajipange sana.
Na timu nyingine ambazo unaona hizi bana zinaweza zikaupigania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ni timu gani na unaziona kweli zinaweza kupambana?
Kwa timu zingine at least unabeba katika zile nafasi nne zinaweza zikapambania kuingia. Kwa mfano labda Mtibwa kidogo naona msimu huu amejitahidi kusajili. Unaweza kuangalia kidogo Namungo kwa sababu sio wabaya sana, ila Azam namuona pia nafasi zile za juu hawezi kutoka pale.
Na hizi timu nyingine zinakosea wapi? Mfano kama ulivyosema Mtibwa, Namungo, kuna Dodoma Jiji na kuna Azam. Wewe umezitoa kabisa kwenye mbio za kupigania ubingwa. Wapi ambapo zinakosea hizi timu?
Kwenye maandalizi na usajili pamoja na financial, yani kipato chao nakiona kabisa. Kwa mfano kama huwezi kulinganisha usajili wa timu kama kwa mfano hii nini Geita au hizi timu ambazo zimepanda daraja au Mbeya City, huwezi kufanisha na Simba au Yanga, sababu Simba au Yanga unaona wachezaji wanaoleta ni wachezaji wenye experience, wenye uwezo mkubwa na wanawatoa mbali sehemu mbalimbali hizi nchi za mbali kuja kucheza mpira na wanajituma. Kwa hiyo hizi timu zingine bado sana. Na mpaka afikia nao kidogo kama waanze nao kidogo kusajili watu wenye uwezo kidogo wa kushindana na timu kama hizi.
Hauoni inaweza ikatokea kama ya Leicester City pale nchini England?
Hiyo inatokea lakini ni kama bahati tu. Yaani mpaka ikitokea kama hivyo na Simba na Yanga na wao pia, yani wao wenyewe pia nao waruzi kidogo. Ila kwa sasa hivi jinsi walivyo ni ngumu sana.
Wewe unampa nani nafasi ya ubingwa?
Mimi mnyama nampa mnyama kama kawaida, tunatetea tena ubingwa wetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Karim.
Karim Benzema.
Karim Benzema.
Bwana, jana Masau Bwire amesema kwamba anauhitaji ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe kwanza unaona anaweza kweli?
Mimi binafsi kwa sababu yeye ndo mwenye timu yake mwenyewe anayejua na maandalizi aliyofanya mwenyewe anajua, mimi sijayaona, kwa hiyo siwezi kusupport mpaka timu nitakapokuja kuiona. Sababu mtu kama Masau Bwire kuongea hajaanza jana wala juzi, kila siku anaongea. Nasubiri timu niione, kama atakuwa na timu nzuri kama mwaka jana, Anaweza akajitahidi tahidi kwa sababu si mpira unadunda, ila kwa upande wangu mimi simpi nafasi, ila yeye ndo mwenye timu yake ambayo mwenyewe anaiona akiwa nayo mazoezini huko, kwa anajua labda kashajipima, sababu kashaiona Simba, kashaiona Yanga na akajitathmini na yeye kaona basi nafasi ya kuchukua ubingwa nao, mawazo yake siwezi kumpinga.
Ukizitoa timu za Simba na Young Africans, we ni timu gani ambayo ukiambiwa hii inaweza kwenda kubeba ubingwa na ukaamini na ukaipa nafasi?
Mimi binafsi ni mtu wa Morogoro, kwa hiyo nisipoitangaza Mtibwa Sugar basi nitaonekana sio mzalendo. Mimi naipa nafasi Mtibwa kwa usajili walioufanya. Mtibwa amefanya usajili mzuri, wamechukua wachezaji waliokuwepo, wengine wamecheza South Africa, wamerudi pale, wengine wamecheza Simba, wamerudi pale. Kwa hiyo kwa uzoefu huu ambao wachezaji waliochukua wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu wao ubingwa kwao wameshawahi kuchukua, kwa hiyo wanajua njia za ubingwa zikoje. Lakini na wengine wote watakuwa wanajidanganya. Mimi nafasi naipa Mtibwa ukiondoa Simba na Yanga.
Namungo, Geita na hizi timu nyingine ambazo zimepanda ligi kuu kwa msimu huu unazipa nafasi gani? Na zenyewe huenda zikafanya maajabu, mwisho wa siku shangaa Geita Gold imepanda ligi na ikaenda kuchukua ubingwa ikaweka rekodi.
Hao wote unawazungumzia walipata nafasi baada ya Mtibwa kuteteleka, lakini Mtibwa anapokuwa sawa hakuna timu tunapotoa Simba, Yanga, Azam anayefuata ni Mtibwa. Ila Mtibwa mwenyewe aliteteleka, nafasi zake akachukua wengine, na anapokuwa sawa kama sasa hivi nafasi yake iko pale pale. Mimi bado naipa nafasi Mtibwa kurudi kwenye sehemu yake, kwa sababu hata wewe unajua nafasi ya Mtibwa katika ligi kuu.
Eh bwana, mimi nikushukuru sana.
Na asante sana, na karibu tena.
Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Rashidi.
Shabani Rashidi. Jana umemsikia Masau? Kwa maana Masau Bwire amesema yeye anautaka ubingwa na akishapata ubingwa atakwenda akacheze mashindano ya kimataifa, na akishacheza mashindano ya kimataifa anakuja kutoa, yani hatolewi katika hatua za awali. Kwanza ni kweli ubingwa anaweza akauchukua ligi kuu soka Tanzania bara?
Ubingwa haiwezekani. Japokuwa ni timu nzuri, lakini kwenye ubingwa haiwezekani. Na imani kwamba Simba na Yanga kati yao wawili au mmoja anaweza akachukua. Ila kwenye nafasi ya tatu ya anaweza akapata akipambana.
Hivi ukizitoa hizi Simba na Young Africans pamoja na Azam, ni timu gani nyingine ambayo unaweza ukaipa nafasi ya kubeba ubingwa wa ligi kuu?
Simba, Yanga na Azam, Mtibwa. Mtibwa anaipa nafasi.
Kwa nini isiwe Namungo, isiwe Geita Gold ambayo imepanda ama Mbeya Kwanza ambayo imepanda?
Kwa msimu huu Mtibwa wamefanya usajili wa maana, na usajili wao ukiwemo kutokana na benchi la ufundi wamelioboresha. Inasemekana tetesi Joseph Mogo anakuja kuchukua ile nafasi, kwamba akija yule na imani ataleta changamoto. Na mimi ni mtu wa Morogoro, kwamba Mtibwa na imani anaweza akafanya vizuri kutokana na benchi yake ya ufundi alioboresha vizuri, na wachezaji wakiwemo kina Saidi Ndemla wanaweza akaja pale wakaleta kitu kwenye ligi yetu, ikawa mwaka huu ikawa ligi nzuri kwao wao Mtibwa.
Sika kama ya msimu uliopita.
Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Na kuahidi haiwezi kutokea. Mtibwa imejipanga tofauti na Mtibwa miaka miwili iliyopita nyuma. Hii imejipanga kweli kweli.
Hivi Azam wanakoma wapi kwenye ubingwa wa ligi kuu?
Usimba na Uyanga. Usimba na Uyanga, Azam ndio asili. La na imani Azam kwa uwekezaji wao waliokuwa nao, na imani angeweza kuleta challenge kama piramidi ya Misri na iweka kwenye level hizo, sababu wale wako vizuri miundombinu yao, lakini kwenye pitch wale wanakwama, wana Usimba na Uyanga. Hata viongozi wao wanaweza kaweka viongozi wanatoka Simba, anatoka Yanga, anakuja pale, kwa sababu wao viongozi wa Simba na Yanga wakienda kwenye taasisi nyingine bado atauleta ule ushabiki, ataufanya kwenye utendaji wake kama taaluma yake, lakini kimoyo moyoni yani bado ana Usimba na Uyanga, kwa hawezi kuifanya kazi kwa 100% akaiwezesha Azam. Wanachotakiwa kufanya Azam, kwa ushauri wangu, waangalie watendaji nje ya Tanzania, na imani watafanya vizuri.
Bwana, hao ni wadau ambao wanapatikana asubuhi hii hapa Mabibo sokoni kwenye hili game. Na mimi kutokea hapa Mabibo sokoni.